Katika simulizi yetu ya leo, Mtanzania mwenzetu alijitambulisha kwa jina la Yohana. Anasimulia jinsi alivyokutana ana kwa ana na kiumbe aliyetuambia kwamba ndiye mtoa roho za binadamu, anayeacha vilio katika dunia tangu Adamu alipomkosea Mungu na kisha kumsikiliza shetani pale kwenye bustani ya Edeni. Katika simulizi yetu ya leo, Mtanzania mwenzetu aliyejitambulisha kwa jina la Yohana anasimulia jinsi alivyokutana ana kwa ana na kiumbe aliyemwambia yeye ndiye mtoa roho za binadamu, anayeacha vilio katika dunia tangu Adamu alipomkosea Mungu na kumsikiliza shetani pale kwenye bustani ya Edeni. Yohana ndilo jina alilojitambulisha nalo katika simulizi yake hii, ambayo na sisi leo tunaileta kwenu wasikilizaji wetu ili muisikilize na pengine kujifunza mambo kadha wa kadha kutoka kwa Yohana. Naam, na simulizi yetu ya leo inaitwa Mazungumzo yangu ya dakika 45 na mtoa roho za watu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Yohana anasema kuwa hatarajii kuwepo kwa furaha duniani baada ya roho ya mtu mmoja kutoka kwenye mwili kwa sababu ya dhana aliyojengewa na huyo mtoa roho, na kwamba baada ya kifo hakuna kuonana tena kati ya mtu na mtu. Hata hivyo, kwa upande wake Yohana anasema kuwa yeye bado anaamini binadamu wakifa iko siku moja watakuwa pamoja tena katika raha au katika tabu ya milele. Yohana anasema, niseme jambo moja kwanza kumuhusu Mungu muumba wa vyote. Mungu alitupangia binadamu tufe baada ya kuishi mpaka kuwa wazee, yani nguvu zimetuishia. Lakini sio tufe ujanani bado na nguvu zetu. Huo haukuwa mpango wa Mungu. Ndiyo maana tunaona binadamu aliyeishi miaka mingi kuliko mwingine yeyote hapa duniani ni mtu mmoja tu. Aliitwa Methusela. Huyu Methusela ndiye alikuwa babu yake Nuhu. Yeye aliishi miaka 969 ndipo akafa. Hata hivyo hakuna binadamu aliyeweza kuishi miaka 1000 hapa duniani. Yohana anasema, lakini kutokana na matendo yetu maovu yaliyomkasirisha Mungu, akaanza kutupunguzia miaka yetu ya kuishi. Alishusha mara mbili. Kwanza alisema tutakuwa tukiishi miaka 120 tu kutoka kwenye miaka 900. Baadaye akatupunguzia tena. Akasema tutaishi miaka 70 au 75 tu kutegemea na asili ya nguvu ya mtu mwenyewe. Lakini wapo watu wanaoishi miaka 80 mpaka 100 wakiwa wamepita ile miaka aliyoisema Mwenyezi Mungu. Hao hata wakifa jamii au ndugu wanatakiwa kusherekea badala ya kulia na kusikitika huku wakimlaumu Mungu. Sasa kwa nini unakuta binadamu anakufa akiwa na miaka 19, 27, 35, 40, 57 au hadi miaka 65 ambapo sio aliyosema Mungu? Yohana bila kuficha ficha anaanza kwa kusimulia kisa chake hiki. Kwanza kabisa mimi ni mtoto wa saba katika familia yenye watoto saba. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa mwisho kuzaliwa, wengine wanaita kitinda mimba. Ndugu zangu wote sita walionitangulia walishatangulia mbele za haki. Katika hao hakuna hata mmoja aliyekufa akiwa na umri wa miaka 15. Wote waliishi miaka 13 na kupoteza maisha kwa vifo vya aina mbalimbali. Kwa mujibu wa wazazi wangu, hata mimi nilipofikisha miaka 14 niliwashangaza watu, wakiwemo majirani, kwa sababu nilipita miaka 13 waliokufa ndugu zangu wote. Kwa hiyo hata wazee wa kimila waliamini kuwa Lazima mimi nitakuwa mtoto mwenye kitu fulani cha ajabu. Ndiyo maana nilipita miaka walioishi ndugu zangu. Bibi yangu mzaa baba aliniambia kuwa nilipofikisha umri wa miaka 13, wazazi wangu waliniandalia mambo mbalimbali kwa ajili ya kifo changu. Aliniambia kuwa nilishaandaliwa mahali ambapo ningezikwa. Pia niliandaliwa masufuria makubwa kwa ajili ya kupikia chakula cha waombolezaji msibani. Kwa sababu walijua ni lazima ningekufa, kumbe mkono wa Mungu ulizuia. Nilipovuka miaka 13 kuingia 14, baba aliamuru masufuria yote yakatupwe mtoni yaende na maji ili kuondoa uchuro kwangu. Na ile sehemu iliyokuwa nizikwe ambayo ilishakuwa tayari tangu nikiwa na miaka 12. Ilipandwa mpapai ambao bado upo mpaka leo hii kule kijijini na watu wanakula mapapai. Na maisha yangu ya hapa mjini kabla ya kukutana na huyo kiumbe aliyejitambulisha kwangu kuwa ni mtoa roho za watu, nilikuwa nafanya biashara ya kuuza vitabu mbalimbali vya dini zote. Najua baadhi ya watu wanaposikia jina langu hili la Yohana wananikumbuka kwa sababu wateja wangu walinijua zaidi kwa jina la Yohana Mavitabu. Kwa hiyo Yohana Mavitabu ikawa kama ndio jina langu. Basi nilifanya kazi ya kuuza vitabu kwa miaka kadhaa iliyopita, huku nikiwa najifunza mambo mbalimbali kupitia vitabu vile vile nilivyokuwa naviuza. Nilipenda sana kusoma ili kujiongezea elimu na maarifa. Nilifanikiwa kujua mambo mengi sana kuhusu maisha ya binadamu na uhusiano wake na Mungu. Pia niliweza kujua kuhusu maisha ya sasa na ya baadaye, na nini cha kufanya ili kumpendeza Mungu kwa ajili ya kujiandalia maisha yenye furaha isiyo na kikomo mbele ya safari. Ilikuwa tarehe 7 ya mwezi wa 7 miaka 7 iliyopita. Kwa unaona namba ilivyo 777. Nakumbuka ilikuwa saa 7 usiku. Niliposhtuka kutoka usingizini tu. Lakini kushtuka kwangu ilikuwa kama kuna mtu alinishtua kwa kunishika mguu wa kushoto na kunivuta kidogo. Niliposhtuka niliangalia huku na kule. Mke wangu alikuwa amelala kitandani, tena yeye alikuwa fofofo, hana hili wala lile. Na hata hakujua kama mimi nilishtuka na kukaa kitandani. Baada ya kujiridhisha kwamba hakukuwa na mtu bali ni hisia zangu tu, nilijisikia kwenda haja ndogo. Lakini kabla sijatoka kwenda chooni nilisikia kama sauti ikiniambia angalia saa. Nilichukua saa yangu ya mkononi nikaangalia. Ilikuwa saa 7:02 usiku. Kama inavyojulikana, vyoo vyetu vingi vya uswahilini ni vya nje. Unatoka kabisa uani kwenda chooni. Yaani ninaposema uani nina maana kuwa unatoka nyumba kubwa unafungua mlango wa uani unakwenda chooni. Uani ni eneo ambalo limezungukwa na ukuta. Huwezi kutoka kwenda mitaani. Ndiyo uani kwa ninavyofahamu mimi. Basi nilitoka kwenda chooni uani. Sasa baada ya kumaliza kujisaidia, nilifungua mlango wa chooni ili nitoke. Ghafla nilishtuka kuwaona viumbe wa ajabu. Ninaposema viumbe wa ajabu ninamaanisha hawakuwa watu kama sisi binadamu tulivyo. Wote walikuwa na mguu mmoja mmoja, lakini mikono miwili kama kawaida. Halafu jicho moja ambalo lilikaa katikati ya paji la uso. Lakini pia walikuwa na masikio marefu sana kwenda juu. Naweza kusema kama masikio ya sungura. Walikuwa weupe sana, wana nywele ndefu na macho makubwa sana. Ukubwa wa macho yao ilikuwa saizi ya kikombe cha kahawa. Na licha ya kwamba ilikuwa usiku, lakini niliweza kuwaona vizuri sana. Walikuwa saba. Walisimama mbele yangu kama walikuwa wakinisubiri mimi nitoke chooni ili tuonane ana kwa ana. Niliogopa kwa lile tukio.
Kukutana na viumbe usivyovijua tena nje ya choo. Halafu usiku wa saa 7 ilikuwa maajabu makubwa sana ambayo maajabu yenye kuogopesha sana. Kwa vyovyote vile hata ungekuwa wewe unayenisikiliza ungeshikwa na woga. Viumbe wale wote walikuwa wamevaa sketi nyeusi. Juu hawakuwa na vazi lolote, hali hiyo pekee ilinitisha zaidi. Kufumba na kufumbua walitoweka machoni pangu. Hapo ndipo nilipopata kiwewe zaidi. Nilifikisha macho ili nione vizuri, labda walikuwa wamesimama pembeni au nyuma yangu. Lakini sikuwaona tena. Nilianguka chini kwa kupoteza fahamu kwa sababu ya mshituko ambao wa kukutana na viumbe wa ajabu ambao sikufikiria kukutana nao wakati wowote. Hebu wewe msikilizaji, vuta picha. Unaishi kwenye nyumba ambayo choo chake ni lazima utoke uani. Sasa baada ya kujisaidia unatoka chooni ili urudi ndani ukalale. Unakutana na viumbe wa ajabu kama nilivyowasimulia mimi wakiwa saba. Wamesimama mbele yako wanakuangalia wewe kwa kuhukazia macho. Halafu ni wanaume lakini wamevaa sketi, utafanya nini? Lazima utachanganyikiwa, nasema lazima utachanganyikiwa. Haya maneno anasimulia Yohana muuza vitabu mstaafu au Yohana mavitabu. Yohana anasema nilianguka na kupoteza fahamu. Yaani nilizimia kabisa. Sijui nini kiliendelea, ila sasa nikaota ndoto iliyowahusu viumbe wale wale. Eti wameninamia pale nilipoangukia nikiwa nimelala nimepoteza fahamu. Waliniinua ili nisimame. Hiyo ilikuwa ndoto, niliweza kusimama katika ndoto. Wakanisaidia kutembea hadi chumbani kwangu. Kule chumbani wakamwamsha mke wangu, alipoamka wakamwambia, tunaomba mpatie malazi huyu apumzike kwa sababu tumemokota hapo wani akiwa ameanguka na amepoteza fahamu. Lakini atakuwa sawa tu kwa sababu bado tunamuhitaji. Licha ya wale viumbe kuonekana wa kutisha, mke wangu aliwajia juu. Kumbuka hiyo ni ndoto bado. Yani haya nilikuwa nayaona kwenye ndoto. Mke wangu akawajia juu akawaambia, mmewezaje kuingia hadi chumbani kwetu bila kupiga hodi? Je, mngenikuta nimelala vibaya? Na wao wakamuuliza, kulala vibaya ni kulala vipi? Akawaambia, mimi ni mwanamke, nyie ni wanaume. Je, mngenikuta sina nguo hata moja? Wakamuuliza, je, kukukuta wewe huna nguo hata moja? Na sisi kumokota mumeo akiwa ameanguka chini na amepoteza fahamu mahali ambapo wadudu wabaya wanatembea usiku huu. Wewe unajali kipi? Unajua sisi tumetoa msaada mkubwa sana. Pale pale wakanisukuma mimi kama vile walipata hasira kutokana na majibu ya mke wangu. Nikaangukia kitandani, kisha wao wakatoweka kwenye pembe ya ukuta wakaenda zao. Mke wangu aliogopa sana kuwaona wale viumbe wa ajabu wakipotelea pale kwenye pembe ya ukuta. Nilimuona akijishika kinywa. Hapo mimi bado nilikuwa niko kwenye ndoto. Lakini licha ya tukio la viumbe wale kupotelea ukutani na mke wangu kuogopa alipowaona, bado aliwasonya. Kisha akasema, msaada gani mliotoa? Hapa si nyumbani kwake. Kama mlimkuta ameanguka si angeinuka na kutembea kuja chumbani. Kufumba na kufumbua wale viumbe walirudi tena. Hapo bado nilikuwa niko kwenye ndoto. Safari hii walikuwa 8. Yaani aliongezeka mmoja, alionekana kuwa ni kiongozi wao, kwa jinsi tu ya alivovaa tofauti na wale 7 wa mwanzo. Hata yeye alikuwa na mguu mmoja, mnene kama vile wa tembo, masikio yaliyoinukia juu na jicho moja kwenye paji la uso. Kwa hiyo ina maana walikuwa wamerudi, pengine kama walivyosema bado mimi nahitajika.
Yani mimi nilishtukia wamesimama chumbani. Hapo bado nilikuwa kwenye ndoto. Yule kiongozi wao alinisogelea akanigusa kidogo kichwani. Ghafla nikaanza kuelea angani ndani ya chumba chote huku na kule. Kisha akanipuliza. Nilitoka kama mshale mle chumbani hadi pale pale nje nilipozimia. Sikujua nilitokaje, maana ni ndani chumbani kwenda nje. Wote wakaja kule nje kunizunguka. Kisha yule kiongozi wao akanipuliza tena. Nikatoka tena kwa kasi hadi chumbani. Nilifikia kusimama na kuangalia kitandani. Nilimuona mke wangu akiwa ananifunika shuka vizuri kitandani kuanzia miguuni hadi kichwani. Nadhani kwa Kiswahili kingine wanasema gubigubi. Yani mimi niko chumbani nimesimama. Namuona mke wangu akinifunika shuka mimi nikiwa nimelala kitandani. Mnaona maajabu hayo. Wale viumbe mkubwa wao akanipuliza tena. Nilitoka kasi hadi mahali pageni kwangu. Nilipoangalia kulia na kushoto nikajua nilisimama juu ya bahari iliyoganda. Nasema iliganda kwa sababu niliweza kujua ni bahari, lakini nilisimama juu yake bila kuzama. Mara yule kiongozi na wale wenzake walisimama kwa kunizunguka. Yule kiongozi akanirukia juu ya kichwa, akasimama na kunisababisha uzito ambao ulitupeleka chini baharini mimi na yeye. Kule chini ya bahari nilifikia kwenye chumba chenye ukubwa wa kawaida hivi, kama vyumba vya nyumba zetu tunazoishi. Nilimkuta kiumbe mwingine kama yule kiongozi, lakini yeye alionekana ni mkubwa zaidi ya wote. Alikuwa amesimama kama vile alikuwa akinisubiri mimi anipokee. Ila kiumbe yule alivaa mavazi yenye kung'ara kama mwanga, lakini pia yalitoa moshi. Yule kiongozi nilitoka naye nyumbani alitoweka mara baada ya mimi kufika kwenye kile chumba nilichomkuta mkubwa zaidi. Akanisogelea, akanishika shingo kwa kutumia kiganja kimoja. Yaani kiganja chake cha mkono mmoja tu kiliweza kushika shingo yote bila kubakiza sehemu ambayo haijashikwa. Akanisukuma kwa nguvu. Nikaenda kwa kasi hadi nikajibamiza kwenye ukuta wenye waya wa sengenge. Nikawa nimekwama kwa kushikwa na ncha za sengenge. Nilijinasua kutoka kwenye zile ncha, nikawa nimesimama huku nikitokwa na damu sehemu nilionaswa. Yule kiumbe mkubwa wao alinikazia macho yenye hasira. Akang'ata meno na kusema, "Mimi ndiye mtoa roho, unasemaje sasa? Uliza. Miaka mingi umekuwa ukijiuliza kwa nini ndugu zako wote walikufa bado vijana. Mimi ndiye mtoa roho, uliza sasa." Alisema maneno hayo huku akiwa anajipiga-piga kifuani, kama mtu anayejigamba kwamba ana nguvu kuliko mimi. Yule kiumbe labda nimsimulie zaidi alivyokuwa. Alikuwa mrefu kiasi cha kugusa dari. Kwa hiyo wakati akiongea na mimi, alikuwa ameinama kidogo ili asijigonge. Kwanza hapa nikiri kitu. Ni kweli nilikuwa nikijiuliza swali hilo. Kwa nini ndugu zangu walikuwa wakifa kabla ya kufika umri mkubwa, wakati Mungu alitaka tuishi miaka 70 hadi 75 na kuendelea kama tuna nguvu? Lakini sikuwahi kumwambia mtu zaidi ya kujiuliza mimi mwenyewe tu. Hata mke wangu sikuwahi kumwambia kuhusu hili dukuduku langu. Sasa sijui yule kiumbe alijuaje ya moyoni mwangu. Akaniambia tena kwa ukali na sauti nzito yenye kutetemeka, "Uliza sasa na mimi ni kujibu hapa hapa." Nilikuwa nikitetemeka miguu huku nikiwaza kifo. Hasa nilipokuwa nayarudia maneno yake kwamba yeye ni mtoa roho. Alipoona natetemeka bila kumuuliza, akaniambia, "Na usipouliza." Nikamuuliza, nikuulize kuhusu nini?
Akaniambia lolote kuhusu kifo? Nimeshakwambia mimi ni mtoa roho. Nikamwambia kwa hiyo wewe ndio Israel. Akasema ndivyo mnavyoniita. Ndiyo mimi hapa mtoa roho. Nikamuuliza sasa kwa nini unatoa roho za watu kila siku? Tena wengine bado wanategemewa. Akajibu siku zenu za kuishi duniani zimevurugwa na mimi mtoa roho na wasaidizi wangu. Kwa sasa hamwezi kuishi kwa utaratibu wa Mungu. Mnaweza kufa siku yoyote baada ya kuzaliwa hata mkiwa na siku moja. Nikamuuliza kwa nini mnaua binadamu wengi kwa wakati mmoja? Akasema swali zuri sana. Nimeanza kufurahi sasa baada ya kuniuliza swali hilo zuri. Akaendelea, baada ya nyinyi kumkosea Mungu wenu, maisha yenu ya duniani yanaongozwa na sisi. Nilimkatisha nikamuuliza, sisi ina maana nyie akina nani? Alicheka sana akasema, sisi ni wakuu wa ulimwengu huu. Sisi mnaotuita ibilisi tukiwa na mkubwa wetu. Akaendelea kusema tangu zamani kila binadamu alitakiwa kufa kwa mipango ya Mungu. Lakini sisi wakuu wa ulimwengu tukachukua jukumu la kuratibu maisha yenu ya duniani. Baada ya nyie kuwa watenda dhambi na hamtaki kujirekebisha, hamtaki kufuata maagizo ya Mungu wenu. Ndiyo maana sasa sisi tunawaua hata mkiwa wadogo, hata mkiwa watu wazima, hata mkiwa vitoto vichanga tunawaua tu. Halafu nyie mnasema ni mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu wenu alitaka mfe mkishakuwa wazee kama yeye alivyoagiza. Na miongoni mwa watu waliokufa kwa mapenzi ya Mungu ni kama vile alivyokufa Ibrahim akiwa na miaka 175. Alivyokufa Yusufu akiwa na miaka 110. Hawa walikufa kwa mapenzi ya Mungu. Hapo bado nilikuwa niko kwenye ndoto ile ile niliyotoka nayo tangu nyumbani. Akaendelea kuniambia mtu anayekufa kwa mapenzi ya Mungu huwa anaweza kuita familia yake akaaga na kutoa wosia wake siku chache kabla ya kifo chake. Akasema mfano mzuri ni Isaka, mtoto wa Ibrahim. Alipokuwa amekaribia kufa, alimuita kijana wake Yakobo akamwambia, "Mwanangu," naye akamuitikia, "Mimi hapa." Akamwambia, "Tazama sasa mimi nimekuwa mzee wala sijui siku yangu ya kufa. Basi nakuomba chukua mata yako, podo lako na upinde wako. Ukaende nyikani uniwindie mawindo. Ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo ukaniletee. Ili nile na roho yangu ikubariki kabla sijafa." Haya maneno anayasimulia Yohana akielezea kisa chake ambapo anasema aliwahi kukutana na kiumbe kilichodai ni mtoa roho za binadamu. Yohana anasema, yule kiumbe mtoa roho akaniambia, kama wewe unajua kufuatilia historia ya maisha, wale wote waliokufa wakiwa vijana hawakufa kwa mapenzi ya Mungu. Mfano mtoto wa Adamu, Abeli, aliuawa na kaka yake Kaini. Hakikuwa kifo cha mapenzi ya Mungu. Kifo kingine ni cha Samson. Vifo vya watoto wa Ayubu vyote havikuwa vya mapenzi ya Mungu. Sisi ndio tulikuwa tunaratibu ili kupingana na mpango wa Mungu. Akasema sasa nikusimulie kuhusu vifo vya watu wengi kwa wakati mmoja. Inapotokea binadamu wakafa kwa wingi kwa wakati mmoja. Mfano ajali ya basi, ajali ya moto, ajali ya maji, kuna sababu kubwa ina maana kwamba wote siku yao tuliandika iwe hivyo. Yule mtoa roho akaendelea kunisimulia kwa urefu kidogo na kwa ufafanuzi zaidi. Huku akionekana kama amekuwa rafiki yangu tofauti na awali alivyokuwa mkali kupitiliza. Alisema mnapoambiwa mkumbuke kusali kila siku kuna kuwa na maana kubwa sana.
Lakini nyie binadamu mmekuwa wakaidi. Akaendelea kuniambia kila binadamu ana siku yake ya kufa katika mwezi na ana mwezi wake wa kufa katika mwaka. Sisi wakuu wa giza ndio tunaratibu vifo hivyo. Hapa kwenye maelezo yake ya kila binadamu ana siku, mwezi na mwaka wake wa kufa, naomba nitegewe masikio vizuri ili nieleweke sawasawa. Tena nieleweke vizuri sana. Maana pana elimu kubwa na swali lilikuwa kwa nini mtoa roho anatoa roho za watu wengi kwa wakati mmoja? Na kwa nini anatoa roho za vijana? Basi hapo tulikuwa tumesimama, yeye amesimama mbele yangu. Lakini siwezi kumfikia kwa sababu katikati palikuwa na ukuta mfupi wenye misumari mirefu na sindano ndefu nyingi sana. Ili mtu asipande kwenda aliposimama yeye, nadhani ndiyo hivyo. Na sikujua ule uzio wenye misumari na sindano ilikuwa kwa siku ile moja tu niliyofika mimi au ni kwa siku zote. Basi akaniambia kila siku yenye saa 24 usiku na mchana, liwake jua, inyeshe mvua, kuwe na mafuriko, kuwe na kiangazi, kwa mwezi mzima na mwaka mzima. Wasaidizi wangu wapo kazini kuhakikisha kwamba watu hawafi katika zile siku ambazo wameandikiwa kufa. Akasema sasa huwa inatokea hivi. Mfano watu 10 wote andiko lao sisi tumetaka wafe siku moja. Wasaidizi wangu ambao hawalali usiku kucha mchana kutwa, wanapoona watu wamekusanyika kwenye basi moja na abiria 10 siku yao ya kufa ni siku hiyo. Ndipo tunafanya juu chini, tunasababisha ajali ya iwe isiwe ili wale watu 10 wafe ajalini. Watakaojeruhiwa ni wale tu ambao haikuwa siku yao ya kufa, au kama pia ilikuwa andiko ya siku yao ya kufa, lakini ni watu wanaomcha Mungu. Kwa hiyo nguvu ya maombi inawasaidia sana. Ndiyo maana ajali inapotokea utasikia watu 9 wamekufa na wengine kujeruhiwa. Pale kwenye ajali wanaojeruhiwa ni wale tu wenye nguvu yao ya asili, au watu wenye imani ya Mungu, waombaji sana na wanaosali sana. Huwa tunapata wakati mgumu sana tunapoona watu wengi wapo pamoja na wanatakiwa kufa siku hiyo hiyo, halafu wamechanganyana na watu wa imani, yani watu wanaomomba Mungu kila siku, huwa tunashindwa cha kufanya. Au tukiweza basi kuna makusudi fulani ya Mungu mpaka akaruhusu sisi tuingilie kati vifo vya watu wengi. Nikamuuliza, sawa, sasa utakuta kwa mfano bibi harusi au bwana harusi anafia ukumbini wakati akisherekea harusi yake baada ya kufunga ndoa. Ile nayo maana yake ni nini? Mtoa roho akanijibu, siku, saa, dakika na sekunde ambayo sisi wakuu wa giza tumemwandikia mtu afe, lazima afe kwa namna yoyote ile, iwe isiwe. Labda nikupe mfano mmoja. Kama mtu anavuka barabara na siku yake ya kufa ni siku hiyo, na muda huo anaovuka barabara sekunde zikawa zimetimia, tutamgongesha na gari, pikipiki au hata baiskeli tu, kama magari na pikipiki hazipiti. Kama vyote hamna, tunamwangusha chini haraka na kumtoa roho pale pale. Watu mtasema amekufa ghafla. Mimi nikamuuliza, kwa hiyo vifo vya binadamu ambao hawajafika miaka aliyopanga Mungu vinasababishwa na nyie? Akajibu, haswa, sisi ndiyo wahusika wakubwa, lakini sio mapenzi ya Mungu. Akaongeza, hakuna kifo cha mtoto au cha kijana au cha mtu mzima ambacho ni mapenzi ya Mungu. Msijidanganye hata kidogo. Ile ni kazi yetu sisi. Ila sasa lipo jambo moja. Wakati mwingine tunaleta balaa kwa watu ambao wako kwa wingi mahali pamoja ili tuue tu.
Damu zimwagike ili wakuu tupate damu za kunywa. Basi ni hivyo tu. Nikamuuliza, sasa mbona habari ambazo zipo hapa duniani ni kwamba kila kifo ni mapenzi ya Mungu? Unajibu la hili? Akasema, kwanza usidhani hapo uliposimama ni duniani hadi unasema hapa ni duniani. Hapa sio duniani, hapa ni kuzimu. Kuhusu swali lako jibu ninalo. Ninaposema sisi ndiyo tunaratibu vifo, ni kwa sababu Mungu anatuacha tufanye mambo yetu. Na mara nyingi Mungu asipotaka huwa hatuwezi kumtoa roho binadamu. Nikufafanulie kitu hapa. Kama nilivyosema awali, binadamu ambaye hata Mungu anaweza simkingie kifua na sisi tukaweza kumtoa roho ni yule asiyemjua Mungu, asiyemwabudu Mungu, asiyezishika amri zake, asiyemuomba au kumshukuru Mungu juu ya maisha yake ya duniani. Vinginevyo labda awe ameachwa kwa sababu maalumu. Yule mtoa roho akaendelea kuniambia, uliona kwa Ayubu, Mungu alimwambia shetani anamruhusu amfanyie Ayubu kila kitu kwenye mwili wake na mali zake, lakini akamuonya asiguse roho yake. Pale Mungu alikuwa na makusudi yake na Ayubu. Ndiyo maana aliruhusu ili sisi tujifunze. Lakini Ayubu alikuwa mwadilifu na aliyemcha Mungu. Ndiyo maana hadi leo nyie binadamu mnasoma habari za Ayubu kupitia kumbukumbu zake za kimaandiko. Nikamuuliza, mnaweza kumtoa roho mtu hata kama Mungu hataki? Akajibu, hilo nilishakujibu, hatuwezi. Lakini pia nikwambie kitu ambacho awali niligusia. Inategemea uhusiano kati ya huyo binadamu na Mungu wake. Kama uhusiano sio mzuri, unaweza kukosa kinga. Kwa sababu mtu ambaye hana mawasiliano mazuri na Mungu, maana yake hakuna anayemjali mwenzake. Nikamuuliza mawasiliano na Mungu yamekaaje? Akacheka kidogo, akaniuliza swali. Huko duniani ulikotoka unamiliki simu? Nikamjibu ndiyo, ninamiliki simu. Akaniuliza, simu yako ikiwa haina salio unaweza kumpata hewani mtu ambaye umekusudia kumpigia? Nikamjibu hapana, huwezi kumpata hewani kama simu haina vocha au salio. Akaniambia, sasa ngoja nikwambie jambo moja la msingi kabisa ambalo ukitoka huku utawapa elimu wanadamu wenzako wote. Kabla hajaendelea kuniambia, nilimwambia kwa furaha, kumbe huku nitatoka. Nilimwona yule mtu wa roho akikunja sura, akasema, mshukuru sana Mungu wako. Lakini akaendelea kuniambia, nyie binadamu wengi mnaamini mnaposali Mungu amewategea masikio akiwasikiliza nyie tu, sivyo kabisa. Kinachofanyika ni kama inavyokuwa kwenye simu. Ukiweka vocha au salio ukampigia mtu, simu yake itaita. Jina lako linaonekana kule, atapokea. Lakini simu yako ikiwa haina vocha utajibiwa kuwa huna salio la kutosha kupiga namba hiyo. Tafadhali ongeza salio upige tena. Katika kipindi hicho yule uliyempigia wala hajui kama ulimpigia simu, lakini simu yako ilikosa sifa ya kumpata. Vivyo hivyo kwa mawasiliano ya binadamu na Mungu wake. Kama huna sifa, Mungu hawezi kukusikia kwamba umemwomba. Lakini ukiwa na sifa atakusikia automatic tu yani. Na ili uwe na sifa ya kuweza kuwasiliana na Mungu ni kujisafisha dhambi zako na kuwa na imani pia. Binadamu anapotubu dhambi zake, njia yake kumwelekea Mungu inafunguka na mawasiliano mazuri yanaweza kuanzia hapo. Lakini inabidi tujue kuwa hakuna kitu ambacho kinavuruga mawasiliano na Mungu kama dhambi. Dhambi inaweza kumfilisi mtu. Dhambi inaweza kumwondolea mtu utukufu kwa Mungu. Kwa hiyo niseme hapa kwamba dhambi ni mbaya sana katika maisha kila siku ya binadamu.
Nikamuuliza, ulisema sisi binadamu tumekuwa wakaidi wa kutubu au kuzifuata njia za Mungu. Je, hivyo mnavyofanya nyie sio ukaidi? Akajibu, sisi mnaotuita ibilisi sijui shetani hatuna machaguo. Yaani iko hivi, dunia inasubiri hukumu ya mwanadamu na sio yetu sisi. Sisi tulishahukumiwa tayari, tunachosubiri ni utekelezaji wa hukumu yetu. Ndiyo maana na sisi tumekazana kusomba moja moja. Tunawaangusha waumini, tunawaangusha wahubiri, tunawaangusha wale wote waliosimama imara kwa sababu tunajua hali ya kule wacha Mungu wanakokwenda. Tunakesha usiku na mchana kuhakikisha tunawavuna binadamu wengi katika kutenda dhambi, kwa sababu nyakati zinapiga mbio na muhukumu mkuu wa ulimwengu huu yuko karibu kuja kuchukua wateule wake waliomwamini. Mpaka hapo sikuwa na swali lingine ila miguu bado ilikuwa ikitetemeka kwa uoga na wasiwasi mkubwa ulioniingia. Nilimwambia mimi kwangu maswali yamekwisha. Yule kiumbe alikunja sura kiasi akaniuliza swali. Utakuwa tena na maswali kuhusu kifo? Nilimjibu maswali yote nimemaliza, sina tena. Akasema, je, unaniruhusu mimi nikuulize swali wewe? Nikamwambia uliza tu. Akaniuliza, unajua kwa nini wewe ulipita miaka ambayo ndugu zako hawakuweza kupita na kuendelea kuishi? Nilimjibu sijajua bado, hivi ni kwa nini? Akasema tulikuwa na wote tangu kuzaliwa kwao. Kosa walilofanya wazazi wako ni kuwavika ndugu zako vitambaa vya hirizi. Hirizi sio mali ya Mungu, ni zetu sisi ibilisi. Mtu yeyote anayetumia hirizi au kuamini katika hirizi, huyo anakuwa amejifunganisha na sisi. Hawezi kuchomoka katika adhabu ya hukumu. Nikamwambia, oh, sawa, nimeelewa. Akasema nina swali lingine kwako. Nilimwambia uliza tu. Akasema hivi unadhani ni kwa nini kila mwisho wa mwaka tunaua sana binadamu? Nikamjibu sijajua. Akasema kila shetani anapewa idadi ya watu wa kuua kwa mwaka. Sasa inapofika mwezi Disemba, kila shetani aliyepewa idadi anapiga mahesabu kama amefikisha au anakaribia kufikisha. Yule ambaye atajiona hajatimiza idadi na siku zimekaribia, ndiyo wanaingia mitaani kuhakikisha wanatimiza idadi yake. Maana asipofikisha lazima ataadhibiwa. Nikasema oh, sawa. Basi alinikazia macho pima. Yakatoa moshi mweusi akanipuliza. Kufumba na kufumbua nilijikuta nimelala pale pale nje ya choo ambacho nilianguka baada ya kutoka chooni. Niliamka haraka na kukaa. Sasa hapa nilitoka kwenye ndoto, nilikuwa mimi kama mimi. Niliangalia huku na kule, sikuona mtu. Niliwaza sana kuhusu iliyopita muda mchache nyuma. Nilisimama nikajifuta vumbi, maana pale nilipoanguka palikuwa na vumbi na mchanga pia. Nilitembea kuingia ndani huku nikiwaza, hivi mke wangu hajui kama nimepatwa na balaa huku nje? Yeye amelala tu. Hivi hakuna mpangaji mwenzangu ambaye alitoka akaniona nimelala chini? Hapo sasa nilikuwa siko katika ndoto. Ndoto yangu iliishia pale nilipopulizwa na yule kiumbe na kuchomoka hadi kufikia pale nje ya choo. Nilimkuta mke wangu amelala fofofo, hajitambui, hajui lolote. Cha kwanza nilisikia kama sauti ikiniambia, angalia saa yako ni saa ngapi. Nilipoangalia saa niligundua ni saa 7:47. Kwa hiyo nilitumia dakika 45 tangu kuanguka na kuanza kuwa kwenye milki ya yule kiumbe hadi kurudishwa pale pale. Basi hayo ndiyo mambo yaliyonikuta mimi Yohana Mavitabu. Najua wazi kwamba nilifanya mazungumzo na yule kiumbe kwa muda huo. Nilichojifunza ni kwamba katika maisha haya ya duniani, Kweli kuna maswali kibao kuhusu huyu kiumbe anaitwa roho za binadamu. Najiuliza sana kama huyu anaitwa Israel ndiyo mtoa roho au ni maneno tu. Na je, inawezekana Israel akawa malaika? Mbona najua malaika ni wema. Inakuwaje anatoa roho za watu kwa staili hii ya kuua kwa ajali, ghafla na matukio mengine yanayofanana na hayo? Basi niliishia hapo. Hadi sasa mimi nimejikita kwenye kumtumikia Mungu zaidi kwa kuwafanyia maombi binadamu ambao wana matatizo mbalimbali. Yohana anasema mimi kwa sasa naishi hapa hapa Dar es Salaam, nikitumika katika kuponya magonjwa ya watu mbalimbali na wenye uhitaji pia, kwa njia ya maombi tu. Hata hivyo sijafungua kanisa bado. Naombea kwenye nyumba ninayoishi. Lakini Mungu anawatendea miujiza wale wote ninaowaombea, kwa sababu wameshiriki kikamilifu na kwa imani. Mungu ni mwema sana sana. Na huo ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.